E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini hapo itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa ndani ya kituo chetu hichi cha habari. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kukusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri mara baada ya klabu ya soka ya klabu kuweza kuzindua jezi mpya, jezi ambazo zitakwenda kutumika katika msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo jezi hizi za Simba zimeweza kuzinduliwa katika mlima mrefu barani Afrika. Hapa tukienda kuongelea mlima wa Kilimanjaro unaopatikana nchini Tanzania, ambapo tunaona klabu ya soka ya Simba waliweza kuzindua jezi hizi katika mlima huu ambao kwa upande mwingine umeweza kuandika historia ya kuwa mlima wa kwanza barani Afrika kuweza kuzindua jezi za timu, ambapo Simba walianza kampeni yao ya kibegi. Kibegi hiko kiliweza kusafirishwa kutoka Dar es Salaam kisha kikapelekwa katika mlima wa Kilimanjaro na kwenda kuzizindua jezi za Simba, ambapo tulishuhudia katika kibegi hicho kwa ndani basi kulikuwa na jezi ambazo jezi hizo ziliweza kuandika majina ya watu mashuhuri hapa nchini Tanzania, akiwamo mwenyekiti wa zamani ya bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba na mwekezaji Mo Dewji, bila kumsahau Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu na Hussein Mwinyi, rais wa visiwani Zanzibari, bila kusahau kulikuwa na Dr. Mpango, ambapo tunajua huyu ni makamu wa rais wa nchini Tanzania, na tulishuhudia Tulia Ackson, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye pia ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuandikwa katika jezi ambazo Simba walienda kuzizindua katika mlima wa Kilimanjaro. Lakini jezi hizi za klabu ya soka ya Simba zimeweza kuvunja rekodi ya jezi ambazo zote tumeshuhudia vilabu mbalimbali vikitangaza jezi zao, ikiwamo klabu ya soka ya Yanga Sports Club, klabu ya soka ya Azam Football Club, Singida Fountain Gate unao pia wameweza kuzindua jezi zao. Lakini mashabiki wa Simba wameweza kuandika rekodi ambapo ndani ya saa tatu tu tokea jezi yao mpya msimu wa 2023-2023 kuwekwa mtandaoni, mashabiki wa Simba wameandika rekodi ya kugonga likes zaidi ya 100,000. Sasa Simba wanafuatiwa na watani wao Yanga ambao jezi zao mpya 2023-2024 ilitangazwa Julai 7, tofauti ya siku 14 au wiki mbili, hadi sasa ina like 24,000 na ushe, wakiwa nyuma mara 4 dhidi ya watani wao ambao hawajafikisha hata robo ya siku, lakini tayari klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kupata likes zaidi ya 100,000 katika jezi zao ambazo wameweza kuzizindua. Kwa hiyo tunaona Simba imeweza kuweka rekodi ya kuwa klabu ambayo katika uzinduzi wake wa jezi basi imeweza kupata feedback kutoka kwa mashabiki. Watu wengi wameweza kuikubali jezi ya klabu ya soka ya Simba licha ya Azam na Singida Fountain Gate na baadhi ya vilabu vingine kuweza kuzindua jezi zao, lakini hakuna klabu yoyote nchini Tanzania iliyoizidi Simba kwa likes kunako mtandao wao wa Instagram, kwa sababu Simba wameweza kufanya vitu kiutu uzima. Kwa hiyo tunaona Simba katika uzinduzi wa jezi zao basi wameweza kuweka rekodi ya kuwa klabu ambayo imeweza kupata likes nyingi kwa muda mfupi, wakifuatiwa na watani wao wa jadi Yanga Sports Club. Jezi mpya za Simba Sports Club zitakwenda kutumika katika msimu ujao katika mashindano makubwa ya Ligi Kuu Tanzania Bara, michuano mikubwa ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na kombe la African Super League, bila kuisahau michuano ya Azam Sports Federation Cup. Mdhamini mkuu ambaye ameweza kutengeneza jezi za klabu ya soka ya Simba ni Sunderland the only one. Kwa hiyo tunaona jezi ya Simba imeweza kuweka rekodi. Kama ni mdau wa michezo, hebu shuka eneo la comments ka comment kwa upande wako kwa jezi ya Simba, wewe umeipenda jezi gani? Na kama ni mshabiki wa Yanga, je, kwa upande wako jezi za Simba na Yanga, wewe kwa upande wa Yanga umeipenda jezi gani? Shuka eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.